Mwalimu, nilikuwa nikifundisha kwenye vyuo mbalimbali. Na kwenye soka labda mtu anaweza kusema ni maneno, ni maoni ya watu wengi, mbona afundishi timu na nini na nini. Wakati mwingine majukumu yanakuwa mengi kwa upande wa kazini kwangu, lakini pia naangalia na trend ya jinsi mpira unavyokwenda. Kama nilivyosema pale awali, kumekuwa kidogo na uwekezaji ambao sio mkubwa kiasi kwamba wakati mwingine unaweza ukawa mwalimu wa timu lakini unapata support kidogo sana. Na kuna dhana kubwa imejengeka kwamba walimu wote wazuri ni wale wanaotoka nje. Lakini to me, mimi sikubaliani na hilo kwa sababu football ni taaluma kama taaluma nyingine yoyote. Ni sawa na wananchi wanatoka hapa, Watanzania wenzetu wanakwenda wanasoma Ulaya kwenye madarasa ya wazungu wanafanya vizuri. The same applies kwenye football. Kuna swala zima wanasema mwalimu ana mambo matatu. La kwanza kuna ile karama Mwenyezi Mungu, lakini pia passion, mtu unapenda ule mchezo na nini, na tatu wanasema humor, kwamba wewe unaupenda ule mpira lakini unakuwa ni sehemu ya wachezaji wakati unafundisha na uko kubali kushare nao magumu yao. Sasa ikifika kwenye eneo lile inakuwa ni ngumu sana. Unaweza ukajikuta mwalimu unatamani kusimamia mpira inavyotakiwa, lakini kwa sababu mtazamo anayesimamia ule mpira zaidi ya wewe kufundisha kiwanjani, anaona kwamba labda kuna kumisuse resources, matumizi mabaya ya fedha. Kwa mfano mdogo tu, ukiwa kwenye training sessions una wachezaji labda 20, 15, huwezi kuwa na mipira chini ya 20. Ikibidi uwe na mipira zaidi ya idadi ya wachezaji uliokuwa nao ili uweze kuinject vipengele mbalimbali vya kiufundi na mbinu, na kusiwe na swala la kusubiriana. Na kwenye modern football stamina inajengwa kupitia kwenye mipira, tunaita small side games. Hii biashara kumkimbiza mtu kumtoa Nyerere Road mpaka Chalinze anakimbia, hiyo imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo tunakwenda na jinsi wenzetu wanavyokwenda. Sasa ukiingia kwenye mpira, nikishakuwa mwalimu Kashasha, huyu tunamjua, ana lolote. Sawa, lakini tunaona hata kwenye ligi ya nyumbani tunaona timu zenye makocha wazawa zinavyosumbua. Kwa hiyo lazima tutoke kule. Kwa hiyo mimi nimekuwa na majukumu yangu mengi, lakini pia niseme nimekuwa kwa muda mrefu kwenye timu. Nimeshaibua wachezaji wengi mahiri katika nchi hii na wengine wako nchi za nje wanaishi huko. Kama labda ulikuwa hujazaliwa, kuna mchezaji anaitwa Paul Chungula, aliwahi kuwa kati ya magolikipa wazuri sana kwenye national team. Mimi nimemfundisha yule, nimemuibua from nowhere, wakina Marehemu Nico Bambaga na wengineo wengi wa kiwango kile. Lakini ni mtu ambaye nimekuwa najaribu kuendelea kujifunza na kujifunza, lakini kama nikiamua natamani zaidi mimi kufundisha watoto wadogo, sababu katika career yangu ya coaching pia nimesoma masuala ya talent identification, namna ya kubaini kipaji na ukakiendeleza. Lakini nikirudi sasa kwenye swala zima la support, unaweza ukawa na vitu hivyo, lakini unachukua muda mrefu sana katika kupata mafanikio. Japo mafanikio mazuri au makubwa ya soka hayaji hivi hivi. Mwezi wa 8 nilipata bahati, nilikuwa nimeenda Europe na nikafanikiwa kwenda mpaka Belgium. Na nilipokuwa Belgium nikaenda kwenye kituo kimoja ambapo walikulia wakina Lukaku na kina Kevin De Bruyne, ambapo walianza kwenye academy wakiwa watoto wana miaka 5, 6, 7. Leo hii Belgium huambii chochote kwenye football. Kwa hiyo wana uwezo wa kusubiri kwa muda mrefu, lakini wakiwa na mipango mikubwa na wakiwa wamewekeza sana. Kwa hiyo huyo ndio Mwalimu Kashasha ambaye najaribu kuungana na Watanzania wengine wenye interest ya mpira na wenye taaluma ya mpira kuchangia 1 2 3 kwa uelewa wangu mdogo, yale ambayo nafikiri yanaweza kuwa yanasaidia kuondoa Watanzania hapa tulipo na kuwapeleka kwenye hatua nyingine, ili waamini kwamba football ni eneo pana, football ni sayansi, football ni taaluma, na hatuwezi kupata mafanikio kirahisi rahisi tu kwa kufikiria, ila lazima tufanye vitendo ambavyo vinatakiwa kwenda hatua kwa hatua. Na ndio maana mimi nimekuwa ni muumini wa soka la watoto, kwa sababu kama una foundation stage, kama una msingi mzuri kule chini, unakuja kumpata mtu mzima na miaka 20, umechelewa, kwa sababu tayari ameshaingia kwenye mfumo wa jamii wa maisha ya kawaida. Kwa hiyo kumuondoa kwenye tabia zake za ajabu ajabu, ama sio za ajabu ajabu, lakini ambazo hazifanani na maisha na malezi ya mpira, kwa vyote vile uadilifu na maisha ya kimpira kwake itakuwa ni ngumu sana. Wewe ni shahidi, tuna vijana wakiwa uwanja wa Taifa wana vipaji sana, lakini ukiwaambia waende kucheza mpira Ulaya wanachelea, wanasita. Ni kwa sababu hawakujengewa misingi na stadi za maisha za kuwafanya waweze kwenda ughaibuni ama nchi za mbali na nyumbani kwao wakaishi kwa kujitegemea bila kujali kuna mjomba wala shangazi. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi tunao wachezaji wachache sana. Lakini tukianza chini, hizo ni elimu wanaita basic football knowledge. Mchezaji anajengwa hivyo kuonyeshwa nini maana ya kipaji, thamani ya kipaji dhidi ya maisha yake, thamani ya kipaji dhidi ya jamii inayomzunguka, lakini mwisho wa siku yeye kama yeye atafaidika namna gani, na akapewa tahadhari kwamba career ya football inaweza isiwe ya muda mrefu sana.
Hasa kwa nchi za kwetu barani Afrika. Lakini kwa muda mchache kama unajitambua, hilo sasa ni swala la saikolojia na sosiolojia na philosophy, unaweza ukafika mbali kwa muda mchache ukafanya mambo makubwa, na baada ya hapo ukaona maisha ni possible ama yanawezekana kupitia kwenye talent yako.
Au mapigo style ya kupiga Carlinhos fouls, huyu atakuwa ni specialist dead balls. Alinyanyua moja nzuri kima cha Lamine Moro na kina Michael Sarpong, akawa anatokea Lamine Moro upande wa magharibi, akawa anapishana nayo the opposite direction, kama anakimbia D movement au decoy run, akau spike yule side spiking, usawa paji la uso kwenye jicho lake la kulia, ngoma ikaenda usawa wa kamba mita nusu mita kutoka kwenye mtambaa panya. Bonge la bao, mpira uliopigwa ni mkali, kichwa kimepigwa kizito, goalkeeper hata angejitingisha nafikiri angekuta umeshatua chini kwenye kamba. Kwako Jesse John. Asante sana Enoch Wigani. Unajua football huwa ina ladha yake, football ina flavor. Haya ndio mambo ambayo yanamfanya mtu anayependa mpira basi atamani kwenda kiwanjani, kwa sababu ukiangalia Yanga kama walitaka kusay move baada ya Ajibu Ibrahim kupiga Morocco multi feint in combination na real feint. Beki akaenda kuchukua ule mpira, kile akang'ang'ana ule mpira sababu ni mzuri sana kwenye nguvu za miguu, akaipiga back diagonal pass kama vile inatambaa grass cutter Leon pass ikamkuta Fei Toto wetu kwenye ardhi ya Tanzania. Bendera ya Tanzania inapepea vyema, wananchi wa Tanzania mamilioni kwa mamilioni, tunapata faraja, tunapata heshima, tunakwenda robo fainali. Hakuna muujiza AS Vita pamoja na uwezo wao, lakini nafikiri ngoma imelala hii. Simba wajitolee muwanga, wajitoe jasho la damu, wahakikishe wanalinda ili bao la ushinda, ili twende zetu fainali. Historia inajengwa upya.
Na mpira umekwisha, mpira umekwisha. Simba robo fainali, Simba robo fainali. Simba wanaweka heshima ya taifa mbele, Tanzania mbele. Simba robo fainali. Mwalimu Kashasha papa papa.
Asante Papa Enoch Wigani kamarada, tumesubiri kwa muda mrefu, hatuwezi kuendelea kuitwa kichwa cha mwenda wazimu. Tunaitoa AS Vita Club finalist wa mwaka wa jana kwenye kombe la shirikisho. Asante sana Enoch Wigani. Unajua football huwa ina ladha yake, football ina flavor. Haya ndio mambo ambayo yanamfanya mtu anayependa mpira basi atamani kwenda kiwanjani, kwa sababu ukiangalia Yanga kama walitaka kusay move baada ya Ajibu Ibrahim kupiga Morocco multi feint in combination na real feint. Beki akaenda kuchukua ule mpira, kile akang'ang'ana ule mpira sababu ni mzuri sana kwenye nguvu za miguu, akaipiga back diagonal pass kama vile inatambaa grass cutter Leon pass ikamkuta Fei Toto.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.